Harakati za Mwaikenda inakuletea mbunge wa Mikumi Denis Londo na mbunge wa Hanang Samwel Hhayyuma wakielezea jinsi walivyofurahishwa na uteuzi wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi.
Lazaro Londo, mbunge wa jimbo la Mikumi na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge TAMISEMI. Jina la Dr. Emmanuel John Nchimbi si jina geni katika tasnia ya siasa ndani ya nchi yetu. Lakini ni mtu ambaye ni mbobevu sana wa siasa zetu, ni kijana, ni simbo kwa vijana wengi na ni role model kwa vijana wengi ambao sasa hivi ndio wanainukia kwenye siasa za nchi yetu. Kwa hiyo kimsingi sisi kama wabunge vijana tumefurahi, tumefarijika sana kuletewa kwa mtu ambaye anajua mikakati ya kisiasa, mtu ambaye amebobea katika diplomasia, lakini ni mtu ambaye anajua siasa za ndani ya CCM na nje ya CCM. Ikumbuke kwamba ni mmoja wa vijana ambao wameweza kutumikia chama chetu katika ngazi mbalimbali, ukianzia ndani ya jumuiya ya vijana, lakini pia amekuwa mjumbe wa NEC, amekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa vipindi virefu, amekuwa mbunge wa jimbo la Songea, amekuwa naibu waziri vijana, amekuwa waziri mambo ya ndani na wizara mbalimbali, amekuwa balozi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua sana siasa, lakini pia utendaji wa kazi ndani ya serikali. Ameshiriki katika chaguzi nyingi ambazo ni za vyama vingi, amepitia katika mikiki mingi ya kisiasa. Kwa hiyo wengi tunamchukulia kama role model ambaye tuna mengi ya kujifunza, lakini kubwa zaidi uvumilivu, nidhamu yake, na ni mwanasiasa ambaye ana misimamo na anatambulika kama ni mtu wa misimamo. Na katika kipindi hiki ambacho tunaenda, kwa kweli mwenyekiti wa chama chetu mama yetu Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan anahitaji aina ya Dr. Emmanuel John Nchimbi katika kusimamia mikakati na utekelezaji wa malengo ya chama chetu, hasa tunapoelekea katika chaguzi za vijiji na mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025.
Hapa mbunge wa Hanang Injinia Hhayyuma akielezea sifa lukuki alizonazo Dr. Nchimbi.
Jina mimi naitwa Engineer Samuel Hhayyuma Khadai, ni mbunge wa jimbo la Hanang, na niseme tu kwa Daktari Emmanuel Nchimbi, Chama cha Mapinduzi, tuseme kwanza tuna akiba ya kutosha ya vyuma ambavyo vimeiva, na ukiangalia kwa Daktari Nchimbi ni kati ya zao la Chama cha Mapinduzi ambacho kimelelewa, ambayo imeandaliwa kutoka chini, na kama unakumbuka alishakuwa mwenyekiti wa vijana na ana uzoefu mkubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Alishakuwa mbunge na balozi, ana uzoefu mkubwa wa chama, uzoefu wa uongozi, lakini pia na diplomasia. Ni kope tu maneno kidogo ya mzee Makamba kwamba kipele kimepata mkunaji, kwa sababu anaingia mtu ambaye ana uzoefu mkubwa wa chama, ana uzoefu mkubwa wa uongozi. Nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan, jicho lake limeona vizuri na ni kwamba tu ule mtazamo wake mzuri wa nchi kwamba hii nchi yetu ipige hatua kwa kasi kubwa unaendelea kujidhihirisha. Ukiangalia sisi wabunge, kila mmoja ameguswa kwa namna moja ama nyingine. Kila kijiji nchi hii kuna kazi ambayo mkono wa Samia upo. Kuna kwenye kata mkono wa Samia upo. Kwenye wilaya kuna miradi mikubwa ambayo inatekelezwa, lakini kuna miradi mikubwa ya ngazi ya kitaifa inaendelea kutekelezwa. Maana yake Daktari Samia Suluhu Hassan amejielekeza kutoa suluhu ya maendeleo kwa nchi yetu, kutoa huduma nzuri kwa wananchi wetu. Ni rais wa kipekee ambaye kwa kweli anapambana usiku na mchana kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora, lakini pia wanapata maendeleo. Na kwa kuangalia tu jinsi anavyochagua viongozi wanaomsaidia, utajua kwamba jicho lake linafanya kazi vizuri na yeye amemaanisha kwamba kweli anaitumikia nchi yetu kwa moyo mmoja.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa bungeni Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa blogu ya taifa ya CCM.